Kwa kweli uwezeshaji ulikuwa, maana ulikuwa ni tunafanya kwa pamoja. Haikuwa kama ile academic sasa umekaa unasikiza lecture. Lakini ilikuwa ni kama mazungumzo. Sasa mimi niliona kwa kweli yalikuwa ni mazuri sana na ametuwezesha kuweza kuelewa. Hauna haja ya kucram, yani kukariri. Kwa hiyo kitu hata ukikaa tu unajikumbusha hivi ili nisipate msongo wa mawazo nini, ili niweze kuwa na afya bora ni nini, nikipata hela yangu nafanyeje? Yaani unakuta kwamba una vile vitu ni kutokana na mfumo wenyewe ambao ulitumika kufundisha, kwa sababu umetuwezesha kwa kweli sasa kupata stadi za maisha au skills zile za maisha, stadi za maisha baada ya kumaliza utumishi wa umma. Kwa hiyo ile kuwa utayari ni hatua muhimu sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kubuni haya, na mtaona kwenye mapendekezo yangu kwenye ile fomu mliotupa, mimi nimeandika nikasema kwa sababu kuna mabadiliko yanajitokeza katika utumishi wa umma. Kwamba sio wote unaanza kazi mpaka unafika miaka 60 au miaka 55 ya wewe mwenyewe kutaka kustaafu unastaafu. Lakini huko katikati kunakuwa na dropouts. Sasa zile lazima nazo ziwekewe mazingira. Kwamba mtu ikitokea bahati mbaya yeye mwenyewe kaamua kutoka au labda imebidi atoke, basi asiathirike huko anakokwenda. Yaani inakuwa ni mimi nimechukulia kama aina ya counseling ya aina fulani. Ni counseling lakini kuna skills ambazo tumepewa za namna ya kuweza kuishi. Kwa hiyo nadhani tuweze kufanya hivyo. Kuna wengine wanatoka bado wadogo miaka 37, 40. It's a shock.
Ni kweli.
It's a shock. Lakini sasa alafu sasa watu kwa sababu utumishi wa umma kwa kweli katika nchi yoyote duniani ndio unaofanya nchi. Sasa kwa hiyo ukiwa mtumishi wa umma kwanza unakuwa watu, nadhani mnaona hata huko bwana mtumishi wa serikali huyu, watu wanatuona ni watu muhimu. Sasa unamwona ni mtumishi wa umma alafu tap, alafu unamwona hafanani. Sio kwamba inaleta madhara kwa yeye mwenyewe na taswira mbaya, lakini pia katika utumishi wa umma. Kumbe sasa kama tukiweka mfumo kwamba mtu amependa ku drop out hapa katikati au ameondoka kwa namna yote ile, basi aweze kuendelea.
Napenda nichukue nafasi hii kukupongeza. Tulikuwa tukiteta huko sisi, maana sisi hatufanyi kazi na wewe, ila wale wakufunzi wenzangu kwa pamoja tumeona mfano kwako na tutaiga. Sisi tunajiuliza, yani kila nikikutizama wakati tunafundisha, macho yangu hayaishi kukupapasa kukuangalia. Ni mkuu wa aina gani ambaye amekaa pale na sisi wa chini na akawa disiplini yake imefanana na sisi, mwenendo wake umefanana na sisi. Kwa kweli hicho kitu kwangu na sisi wengine ni cha kujifunza, kiasi kwamba hatukuona kuchangia, wenye kuchekesha waliweza kuchekesha bila kujali hili darasa lina kiongozi mkuu. Kwa hiyo napenda kusema we ni mfano wa kuigwa, nikiamini darasa hili lina bahati ya pekee kwamba limesoma darasa moja, haijalishi ni mafunzo ya aina gani, lakini kile kitendo cha kusoma darasa moja na katibu mkuu senior, kwa salamu nilizopata, si kwamba nimepata kutoka kwenu, nimepata kwa viongozi wengine wakubwa kabisa. Kwa hiyo leo tumefunga mafunzo haya.
Sisi wanafunzi ambao tulikuwa tumehudhuria mafunzo haya tunapenda kuwashukuru sana. Tunakushukuru sana Katibu Mkuu kwa uamuzi wako wa kusema sasa nendeni mkapate mafunzo. Kwa kweli kama ulivyosema, tumekuwa tukilifikiria sana hili jambo na hatukujua lingeishaje, lakini limeishia vizuri, tunashukuru sana. Lakini kwa upande wa wakufunzi wetu tunasema tunashukuru zaidi. Kwa kweli wametulisha vitu vingi, wametulisha vitu vingi, maana siku ya kwanza tu wametuambia sasa bwana, mnabadilisha majukumu, na mnapobadilisha mnakwenda kwenye majukumu mapya, na akatuambia kwamba kwenye mabadiliko haya kutakuwa na changamoto nyingi, na kwenye changamoto zile ambazo tulizijifunza walitupa na mbinu za kukabiliana nazo. Kwa kweli kwetu imekuwa ni chakula cha faraja sana.